Karibu katika kipindi chetu cha maisha ya ugaibuni tukiwa na Mr. Kingo.
Ya,
Story inaendelea, lakini pia msisahau kutusubscribe pia channel yetu ya YouTube, na pia tuko kwenye TikTok pia ni bab_saif, na YouTube pia ni bab_saif.
sawa sawa. Ya, ndio.
Kwa hiyo msisahau kusubscribe pia. Na tulishia pale alikuwa anakwenda Mozambiki,
Ya,
pale kwenda kupanda basi kwenda Mozambiki.
nilikuwa nakwenda kijiji kimoja kinaitwa, nilikuwa nakwenda kwenye kijiji kimoja kinaitwa Nampula.
Sauti kidogo. Eh,
Hicho kijiji ni Nampula kwa sababu nilielekezwa kwa mara pili, safari yangu ya pili.
eh,
Lakini njia ya mara kwanza sikuwahi kupita hiyo sehemu.
mm, eh,
Unaona bwana, na kweli nilikwenda hiyo sehemu ambayo kuna usafiri wa kuelekea huko Nampula.
mm,
Baada ya kuambiwa Nampula, ukishatoka hapo ukiendelea mbele ndo utafika sehemu zingine ambazo zinazofuatia, kwa sababu yote ni mambo ya kibaharia, lazima upite hizo sehemu.
mm,
Lakini hiyo kwa mara ya pili, two time.
mm,
Muona bwana. Kwa hiyo kweli nilifanikiwa kupanda magari. Wenzetu wale wanakuwa na magari fulani fulani yale ya kizamani, mabasi mabasi bado wanayo yale ya kizamani. Kweli nilisubiri usafiri pale, na pale Watanzania wapo wengi sana. Umeona bwana, kwenye kile kijiji cha Pemba pale.
mm,
Umeona bwana. Kwa hiyo kweli nilipanda ile gari moja kwa moja nikaelekea mpaka Nampula.
mm.
Nilipofika pale Nampula kweli nilishuka. Umeona bwana, kushuka kweli katika kuangaza angaza Watanzania kwa kusema kweli bado wako wengi sana, kwa sababu ile bado kama ni Tanzania na nani na Mozambiki, yani pale Watanzania tuseme wako wengi, wamejichanganya, wapo wengi tu.
Wamejichanganya na kwa wengi, sio kidogo.
Kweli niliposhuka na kibegi changu, na kweli nilikuwa na pesa yangu ile ambayo niliyofanya biashara, kweli nilijipigilia, nilikuwa na hela nyingi tu ya kutosha ya kuona kwamba mimi nitakwenda South Africa na nitafanya biashara na mipango yangu na pasipoti yangu nilikuwa nayo kwa mara pili tayari nilikuwa na visa ya Mozambiki nishagonga ya miezi 3.
Eh, eh,
Umeona bwana, kwa hiyo nilijikamilisha kwa maana hiyo kwa mara pili.
mm,
Kweli nilipofika pale yale maeneo, umeona bwana, nikaona hapa mimi kutokana na muda huu ni bado mapema, kwa sababu ilikuwa kama mida saa 3 asubuhi.
mm,
Umeona bwana, kwa hiyo nikaona tu ngoja kwanza niangalie nani ambaye anaweza hapa akanisaidia nikaweza kupata hata chumba cha kulala, niweze kupata guest au mwanangu wote ambaye labda kutakuwa na malazi yoyote, kwa sababu mambo ya kibaharia bwana, kusema kweli anakuwa hatabiriki kwenye safari, utalala vipi? Kweli kwenye kusimama mara kidogo nikamwona rafiki yangu mmoja ambaye namfahamu mpaka Bongo huku, namjua vizuri tu, ila yeye sio kwamba alikuwa anakaa huku kwetu pamoja, yani tuseme kama ni sehemu yetu ya Ukarakata nilipotoka mimi, ila nilikuwa nakutana naye Temeke, yani baharia huyo.
eh,
Muona bwana. Kwa hiyo jamaa kweli katika kuonana naye tukasalimiana vizuri bwana, nikamwambia bwana, mimi ndo natoka zangu Bongo na safiri zangu naenda zangu mbele. Akaniambia ah, basi fresh mwenzako, hapa tupo tunakaribia hata miaka 5 hapa tunazungusha zungusha biashara nyingi tu hapa hapa, ukiwa na msingi biashara zipo nyingi tu za kufanya. Kwa kweli mimi nikamwambia bwana, biashara kweli kufanya mimi haitawezekana kutokana na hela ya msingi sina, mimi mwenyewe ni baharia tu kama nani kama nyinyi, na mimi nataka niweze tu kuungaunga ili niweze kusogea mbele, sababu maisha kibaharia huwezi kumpa ukweli wako mtu.
mm,
Umeona bwana. Jamaa akaniambia basi kama ndo hivyo haina shida, kuweza kukusaidia mimi kama utalala hapa, sisi bwana kama kawaida malaji wetu kusema labda tupo kwenye vyumba vizuri hakuna, tuna sehemu zetu za mapagala kule tunaenda tunalala vizuri, hamna shida. Kwa hiyo bwana, kama vipi hapa tubanke misosi twende geto kapaone. Nikamwambia sawa, hamna shida. Kweli tukasogea pembeni tukachukua mapao ndo kuna ile mikate fulani ya kiusauzi nani ya Kimozambiki.
mm,
Umeona bwana, tukachukua chukua pale madude dude mangine manyama nyama, kweli kwa pesa yangu nilokuwa nayo, umeona bwana. Kweli tukachukua ule mzigo tukawa na ule jamangu tunakwenda. Kweli tulipokwenda ile sehemu yenyewe, kwanza nilipoona yale mazingira pale nikajua mazingira haya ndo yale yale ya kibaharia ambayo ukishangaa lazima usachiwe. Sawa bwana, na ukifanya lolote lazima unaweza hata kukabwa ukatolewa hata sadaka.
mm,
Umeona bwana. Kwa hiyo mimi nikawa najua kwa sababu sasa na najua mambo ya kibaharia, nikajua hawa niweze kuishi nao vipi hapa. Pale nilikuta watu kama 6 hivi kwa muda ule ya muda wa saa 5 5.
Kwa hiyo tulipofika, mshikaji wangu akaniambia, bwana wewe hapa uko na mimi. Kwa hiyo tena sio anakuja watu wengine unaanza tena sijui huyu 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 hapa, ndugu yangu utapotea. Jamaa akawa ananielekeza. Nikamwambia basi hakuna shida. Umeona bwana, kweli mtu ukiwa kama umesafiri muda mrefu umerudi Bongo, alafu tena ukitoka tena mazingira yale unakuwa kama unaanza moja. Umeona bwana, huwezi kuwakubali moja kwa moja pale kwamba bwana mimi nishakuwa mjanja hivi, nishakwenda hivi. Kusema kweli yale yanakuwa ndivyo sivyo. Lazima umsikilize mwenyeji wako uliomkuta pale. Kwa hiyo jamaa akaniambia, bwana kuna shida hapa mwanangu, maisha hapa ni vizuri kweli. Tukatoa msosi vizuri na jamaa akawa anarudi. Jamaa walipokuwa wanarudi pale kwa mida ya saa 10 10, walikuwa ni watu wachache wachache, na fika pale wanaanza kuvuta unga. Kwa hiyo ni maskani kama ya kuvuta unga, bange, wako pale, wengine wanarudi na vipombe vikali wanakunywa pale, yani kama sehemu moja ambayo ya nani sio ya kama klabu tuseme yani. Umeona bwana, lakini pale ndo kuna mapagala, ukiangalia kuna magodoro, mikeka, watu ndo wanapolala hapo. Umeona bwana, jamaa ikabidi nimuulize kwa hiyo, nikamwambia bwana, hapa ndugu yangu vipi wazee unakuwa hawaji? Kwa sababu wakija wazee mwanangu, tukikamatwa sinakuwa kama matatizo fulani. Akaniambia bwana, hapa wazee wakija lazima tupate ripoti. Umeona bwana, na wazee hapa kuja kuja kila siku hawaji, walishakuja kwa miezi miwili ya nyuma. Kumbe bwana, ile sehemu wazee wanakuwa wanatimba kila baada ya wiki pale. Unajua wazee kwa Mozambiki, kwa sababu wazee kwa Mozambiki mwenyewe najua wana njaa sana. Kile yani mzee Mozambiki akishajua sehemu kuna Watanzania basi ni lazima waingie kila muda. Kwa hiyo jamaa aliponiambia vile, lakini nikamkema, lakini nikaona basi kutokana mimi ni baharia nitapata tukolo, kwa sababu lazima sehemu hii lazima kuna vishuda wengine lazima watajua. Na mimi nilipofika pale wakajua kwa vyovyote mtu ukishatoka Bongo lazima utakuwa na hela. Unajua bwana, na jamaa lazima wengi wakawa wanisogelea sogelea kutaka kunidadisi, lakini mimi nikawa kama nakataa, kama jamaa alivyonipa maelekezo. Nikamwambia bwana, mimi niko na wewe na kweli. Usiku ulipofika, umeona bwana, nikaona mobu ya watu inazidi kufanyaje kuongezeka, yani watu ndo wanarudi kwenye mianjo yao, kwenye riziki huko kutafuta, wanarudi pale, watu wanawasha kama majiko majiko, watu wanapika ugali, yani kama pale kumbe kama beach fulani.
Kuingia mihangaiko yani.
Umeona bwana, pale kama beach fulani. Umeona bwana, nikamwambia mwanangu, bwana poa, hamna shida, ila ngoja tutakwenda tutafanikisha tu. Umeona bwana jamaa, umeona bwana kweli kulivyolala kulivyokucha, wajamaa asubuhi huyu anaanza watu wakaanza kupigana pigana pale, yani kama fujo fujo fulani. Nikamwambia bwana mwanangu, sikiliza, kama kutakuwa na sehemu yoyote, kutakuwa na sehemu kuna kichumba chochote, bwana mimi niko tayari, tufanyeje, tuchange ili tuweze kupata hata chumba mwanangu, ili nini tuweze kujistiri kwa hata siku tatu hizi hapa, au sio bwana, ili nini mambo mengine yaendelee, lakini kuliko katika kuishi maisha kama haya. Unasemaje ndugu yangu? Jamaa akaniambiaje, bwana wewe usiwe na wasiwasi, wewe nisikilize mimi hapa, kuna noma kuna nini. Akaniambia sasa, sikiliza mwanangu, wewe kama unataka tuanze kuchanga na nini mambo yako na nini, kwa nini tusifanye biashara ya kuuza bange? Umeona bwana, hapa bange ni dili kama unavyoona watu wanakuja hapa nini, bange, pombe. Umeona bwana, hapa tukiwa tunafanya biashara hizo hapa tunapata hela. Umeona bwana, kuna jamaa hapa kama ulivyokuwa unaona anatoka huko anakuja hapa anapiga hela. Kwa hiyo mwanangu, kama una msingi tuweze kufanya biashara hiyo. Nikamwambia basi kama ni hivyo ndugu yangu hakuna shida. Umeona bwana, tufanye hiyo biashara. Akaniambia sasa sikiliza, kesho hapa tutapanda gari, tutakwenda kijiji fulani kinaitwa nani huko mbele huko, tutaenda kuchukua bange afu tutarudi. Mimi na wewe tukishachukua bange tunakuja hapa tunafanya biashara. Yaani safi, wewe mwenyewe utaniambia ndugu yangu, utaona mafanikio. Nikamwambia basi sawa ndugu yangu, hamna shida. Mimi kama kweli biashara umesema ina hela, haina hata haja kusogea mbele. Umeona bwana, mbele nikafanye nini wakati kumbe mafanikio kumbe yako hapa hapa. Safi kweli. Na mimi mwenyewe katika lani yangu nikaona yale yale ya mara ya kwanza nilisema kama nitafika sehemu nitaona mafanikio, basi haina haja ya kwenda mimi mbele za South Africa nikafanye nini.
Ya kwenda South Africa. Kwa hiyo utabaki hapo Mozambiki.
Ndo yale yale nitabaki. Ndo kama mara ya kwanza nilipita sehemu ambazo mzuri tu, ambapo ningebaki saa nyingine mpaka wala so nani Tanzania wala nisingeweza kurudi. Lakini nilizipita zile sehemu, afu dakika za mwisho niliona mafanikio yake yakawa sio mazuri. Umeona bwana. Kwa hiyo mimi pale msingi jamaa tukaenda kweli tukachukua biashara zile za nani mabange kule, tukachukua yale mabange tukaleta mpaka pale kweli, tukaingia kwenye nani kwenye mti fulani hivi jamaa kweli, tukaanza kukatakata kutokana na mimi mwenyewe ni mtaalamu wa kutengeneza yale mambo.
Sio mvivu kusema kweli. Umeona bwana, kweli nikakatakata vizuri na yeye akakatakata. Umeona bwana, vizuri kukatakata, kusema kweli na mimi bange nilikuwa navuta. Tukawa sasa tunafanyaje? Tunauza huku tunavuta, tunauza tunavuta. Sasa kutokana na mimi ile hela ya Kimozambiki, umeona bwana, kusema kweli ile hela ilikuwa bado inanibabaisha. Umeona bwana, kwa muda niliokuwa pale na mara kwanza nilipopita ile one time ile nilikopo ile hela nilikopo sina ujanja nao. Umeona bwana, lakini mambo yote nikamwachia yeye.
Yeye.
Nikamwambia mwanangu, wewe ndio utakuwa kila kitu.
Mm.
Umeona bwana, jamaa akaniambia basi hakuna shida. Kweli jamaa tunafanya biashara, ila naye mwenyewe pocket money jamaa. Tunafanya biashara na biashara sio kwamba biashara unavyofikiria labda tulikuwa tunafanya biashara elfu 100,000 200,000. Biashara ilikuwa kubwa, biashara ilikuwa ya 500,000. Nilitoa msingi wangu wote wa kuona kwamba huyu ndugu yangu tufanye biashara, na pale bange ni bei mbaya. Yaani wewe kwa mtu wote ukimuuliza wa nani wa Mozambiki au South Africa atakwambia kule wenzetu bange jinsi zinavyokuwa bei na uuzaji wake. Yaani tofauti na Bongo hapa bange tunauziana 300, si buku, si mia ngapi.
Tofauti na Bongo yani. Mia sasa hivi 300 sasa hivi.
Ah, kuna bange hizi mbovu mbovu za mapuya mapuya 300, 300, 300.
Mm.
Kuna zile wenyewe sasa hivi wanaita skanka, lakini hizo skanka zinavundikwa.
Kanga zile.
Zile skanka sio skanka zenyewe, kama ile skanka yenyewe kutoka nani Malawi au Swaziland ninavyojua mimi, sio hiyo.
Mm. Eh. Eh.
Hapana, yani hizi sasa hivi wanazivundika tu, zinakwenda zile zinatolewa hapo Morogoro, kuna wataalamu wanazivundika au Tabora, zinavundikwa zile zina nani, zikiletwa hapa skanka. Ndio watu wanauziwa 2000 kinani tu kipisi kidogo kama kidole hivi.
Kwa hiyo inakuwa ni kali sana hiyo.
Inakuwa kidogo hiyo ndo kidogo inakuwa ni kali kwa wenyewe sasa hivi wanaovuta hapa, kwa sababu mimi kutokana na bange nimechana nao muda mrefu, jinsi nilivyokuwa naona maisha nani au nani Bongo, yani kwa bange, yani kwa skanka, kusema kweli haina ukali sana, ila ndo hivyo vijana ndo umeona bwana.
Ehe, tuendelee sasa hapo.
Kwa hiyo mimi na jamaa kweli tukafanya biashara mara ya kwanza vizuri tu na jamaa yangu kweli, mzigo ukapatikana wa maana mitikashi, kwa sababu pale tunatumia mitikashi. Umeona bwana, kweli hela ikapatikana, mzigo wa maana mitikashi vizuri, faida. Na kweli siku hiyo baada ya kumaliza ule mzigo jamaa yangu tukaenda sehemu hotelini, kuna mahoteli ya kule, unaona bwana, tukaingia sehemu, sababu pale si unajua uwezi watu maskani kuna nini, tukaenda kule tukahesabu mzigo, kweli mzigo ukaonekana mzuri, biashara tuliofanya tumepata kidogo faida ya maana.
Mm.
Umeona bwana, jamaa akaniambia bwana, sasa sikiliza ndugu yangu, hapa tufanye tena kwa mara pili, tukachukua tena mzigo. Nikamwambia bwana, hiyo haina shida. Kumbe jamaa alikopo ananiteka akili ili anifanye nini, anizulumu. Na jamaa baadaye, baada ya kuja kupata taarifa zake, kumbe jamaa ndo tabia zake za kudhulumu watu. Kashadhulumu watu karibia hata wanne, watu wanaotoka Bongo ndo zake yule jamaa, yani kama ana upepo na ule upepo uliingia kwangu kweli.
Mm. Mm.
Jamaa huku na huku, umeona bwana, tukaenda kuchukua nani, kufuata tena mzigo. Umeona bwana, kwenda kufuata mzigo, umeona bwana, tumefika katika ile sehemu ambayo tulilokwenda mara kwanza. Kufika katika ile sehemu, jamaa akaniambia sasa wewe subiri hapa. Umeona bwana, kama hapa na pale. Akaniambia bwana, subiri hapa, mimi niende kwa wale jamaa ndo na magani. Kweli nikachukua ule mzigo wa pesa nikamkabidhi. Kumkabidhi ule mzigo wa pesa, jamaa akaenda pale. Kwenda bwana yule jamaa kabla ya yani tuseme kabla hajafika kule, naona jamaa nini wamemfanyaje, wamemkamata jamaa.
Kamata.
Ananilengesha mimi, anaambia mwenzangu yule pale nilokuwa naye.
Eh.
Mimi nikashangaa, vipi?
Mm.
Mara wote tukakamatwa.
Kamata.
Umeona bwana, kukamatwa kipindi hicho jamaa tayari waka nani, wakamblock jamaa, wakachukua zile pesa zote za nani, na mimi nilikuwa na pesa mfukoni zingine wakazichukua zote wale maskari kidole, ambao tayari yeye kumbe alishafanyaje, ashawapanga na ashazungumza nao, kumbe mimi sifahamu, maskini yangu.
Ashazungumza nao.
Kweli nikaona dai kweli hii sasa hii itakuwa balaa. Wale jamaa kweli tulipotoka nao wakatuchukua, tukatoka kama hapa tuseme, yani kama hatua 30 kutoka katika lile eneo la tukio. Umeona bwana, akaniambia wao jamaa ndo akaanza kumbana yule jamaa, akasema nyinyi ndo tabia zenu. Umeona bwana, nyinyi mnauza bangi hapa huu mwaka wa 5 mko hapa Mozambiki mnatuharibia nchi. Kwa hiyo leo hii lazima tuwapeleke jela kwa usalama. Kama mnataka ili tuweze kuwaachia, basi Tumalizane hapa hapa, sisi tunachukua huo mzigo.
Sasa hapa okay, ulikuwa mshachukua mzigo tayari wa bangi.
Sio mzigo wa bange, hela yani mzigo wa bange.
Eh. Sasa wao wamewakamata vipi na kata hajakamata na kidhibiti cha bangi?
Yani si ndio tulikuwa tunakwenda, yani tunakwenda ile sehemu kwenda kuchukua bange katika ile nyumba ambayo tunakwenda kuchukua bange.
Sasa ndio hapo mimi najiuliza kwa nini mkamatwe na zile hela na kati kidhibiti hamna, kwa nini msiweze mkaruka?
Sasa kuna ile nchi sasa.
Eh.
Kwa mimi hapa kutokana mimi si nilikuwa si mgeni, sielewi yale mambo.
Eh.
Umeona bwana, na ile sehemu ndio tunaenda kuchukua bange, na ile sehemu wanaijua kwamba pale nitapozwa bange kwa ule mzee miaka mingi pale.
Eh.
Watu wanakwenda kuchukua bange. Kwa hiyo ile mission tayari ilikuwa tayari wale washaipanga kwamba bwana hapa tunakwenda, tukishafika pale huyu bwana ndo kama anakwenda kununua bange, akishafika pale tunamtaiti hela sikashatoa kule, yani kama alikuwa anataka kutoa pesa kwa bwana wewe kwa nini ulitaka kununua bange pale?
Washaipanga. Mm. Mm.
Kwa hiyo wanamkamata, anakuja kwangu mimi, mwana mwenzangu huyu hapa, kweli tulikuwa tunataka kununua. Na jamaa maelezo yake akaniambia bwana kweli mwenzangu huyu hapa na biashara yetu hiyo tulikuwa tunafanya, lakini sio ya muda mrefu. Yani alithibitisha kwamba biashara yetu tumefanya lakini sio ya muda mrefu. Lakini jamaa sasa ndo akawa anasema kwamba hii biashara mnaifanya karibia miaka 5, wewe tunakufahamu muda mrefu sana.
Okay.
Lakini sio wewe tunakufahamu muda mrefu. Yule jamaa kwa anamng'ang'ania yule jamaa wangu Dula yule, Abdalla yule, mtoto wa Kiwalani hapo.
Wanamng'ang'ania jamaa. Eh. Aha.
Umeona bwana, akawa anamng'ang'ania. Sasa yule jamaa kutokana na ile mission alikuwa tayari kashaipanga, akawa yeye sasa ananikandamiza mimi. Umeona yule jamaa?
Mm.
Ananiambia bwana, mipango yote huyu ndo anajua, huyu ndo ananileta mimi. Nikamwambia sasa wewe ndugu yangu, kwa nini unaanza kunibadilikia mimi?
Mm.
Umeona bwana, kwa nini unanibadilikia mimi wakati wewe ni mwenzangu mimi? Wewe inabidi hawa tu tuongee nao. Na wale jamaa sasa walikuwa wanasema bwana, mkubali mawili. Sawa bwana, mkubali kwamba kama mnataka sasa hivi tuwapeleke moja kwa moja, kwa sababu hii biashara nyinyi mnaifanya muda mrefu sana. Sawa bwana. Sasa wale mimi dakika mwisho nikamwambiaje, sisi hatuna kidhibiti. Kwa nini mnatufanyia kitendo kama hichi? Wakatuambia yani biashara nyinyi sasa hivi sisi kwa tunawasubiri nyinyi tu muje hapa kununua bange kwa huyu mzee, kwa sababu huyu mzee sisi tushadili naye muda mrefu. Yule mzee sasa anauza yale mabange pale. Na ule mzee mimi kusema kweli, hata ile trip ya kwanza tulipokwenda mimi na yule jamaa mimi sikuweza kuongea naye kwa ana kwa ana. Yeye ndo alikuwa anaongea naye. Hata yule mzee mwenyewe kunijua mimi vizuri alikuwa anijui. Umeona bwana, yeye ndo mtu ambaye anajuana nao, ndo anakwenda kununua pale mzigo labda wa kibongo bongo kama 200,000, 300,000, lakini something wenyewe unakuwa ukai.
Mm.
Umeona bwana.
Mm.
Kwa hiyo sasa pale likawa sasa patashika jamaa na watu kwamba bwana, sikizeni jamaa, ndugu zetu. Jamaa sasa yeye ndo anaongea yule ndugu yangu. Bwana basi kwenye hiyo pesa tuachieni na sisi hata kidogo, nyinyi chukueni hiyo. Umeona, kwa maneno tayari mission ilikuwa ishakuwa nani. Lakini mimi kipindi hicho kusema kweli, kutokana na ule uoga wangu na ile nchi, nikajua tu moja kwa moja hii ni nini. Sawa bwana, kama mission fulani ambayo kama imesha nini ishapangwa.
Ushapangwa.
Umeona bwana eh? Lakini nikawa tayari nasikilizia ngoja itakuwaje. Umeona bwana, kweli wale jamaa wakatublock vile. Ni kweli walijifanya kwamba wao ni maaskari pamoja walikopo wana combat, walitoa nani zao vile vitambulisho, lakini kutokana na upeo wangu mimi, kutokana sijui ile nchi vizuri, najua kwamba watu kama walikuwa na vile nani bandia, kwa sababu kufuatilia ile kinani si kweli. Lakini sasa baada ya kurudi tayari kuchukuliwa zile pesa na kuachiwa, kwa sababu wale jamaa walituachia. Umeona bwana, kwa sababu bwana niondokeni hapa mpate hata senti kama mnataka tuwapeleke sasa hivi lock up, tunawapeleka jela, na tukawapeleka jela mnaenda kulima. Umeona bwana, na jamaa yule akawa ananiambia mwanangu, maisha ya jela wenzetu huko hawaoni, na mimi maisha ya jela mara kwanza si niliona, niliingia jela, niliona maisha ya jela watu mpaka waoni.
Mm. Mm.
Mozambiki usikamatwe ukaenda gerezani. Wenzetu magereza yetu tofauti na magereza nani ya kwetu si tofauti.
Kwa Mozambiki
Wale magorofa wenzetu wameenda juu zaidi mpaka Watanzania wengi, sio Watanzania tu, mataifa mengi mtu anakaa mpaka aone kwa ajili ule mwanga ule nani tu ule mwanga ule, kwa sababu dakika mwisho ukitoka hauoni vizuri.
au
Umeona bwana, na wengi tuliwakuta vipofu pale nani Mozambiki katika jela.
aha.
Umeona bwana. Kwa hiyo jamaa, unaona bwana, tuliporudi jamaa kurudi pale kufika pale maskani au bwana, sisi tumenani jamaa, kwa sababu yeye si ndo anajuana nao sana washikaji wengi, mimi sio sana bwana, bwana huko tumeenda tumepolwa.
Mm. Mm.
Umeona bwana tumepolwa, tuna maaskari wametuchukulia hela zetu, tumekwenda kule kwa ule mzee. Sasa ule mzee sijui kwamba kwa nini asinge tu kututonya kwamba bwana hapa Kuna mapolisi wamekuja.
Ah.
Kwa hiyo sisi tumeingia kichwa kichwa, kusema kweli wametu block, wamechukua pesa zetu zote.
Ah. Mm. Mm.
Umeona bwana. Kwa hiyo jamani, ndugu zetu bwana, ndio hivyo. Umeona.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa
Kwa hiyo sasa ilivyofika usiku, umeona bwana, mida kama saa mbili mbili, kuna baadhi ya maumboi na wafahamu, umeona bwana, na watoto hapa kwa Dar es Salaam vile vile.
mm. Mm. Mm.
Unajua kule tunapokutana wengi kujuana, tunajuana.
Mm.
Kwa mfano kama SF, lakini tulikuwa hatuna uhusiano, lakini nakujua SF, lakini wote tuko bichi pale pamoja, umeona bwana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wale wakaniambia bwana, sikiliza, ndo wakanipa taarifa bwana, huyu mwenzio tayari kashakupiga changa la macho, hiyo michezo kashafanyia watu wengi. Kwa hiyo ndugu yangu, ukifika sehemu kama hizi unatakiwa uwe kidogo strong. Hiyo hela yako imechukuliwa, sio kinani, sio kipolisi ndo amechukua hiyo hela. Kwa hiyo tayari ushaingizwa mjini hapo, umeona bwana, hiyo ni mission town wamekufanyia.
Yaani umepanga mishi hao.
Kwa hiyo ndugu yangu uwe na akili, hayo ndo mambo kibalia, lakini tia akili ujue kwamba nani. Kwa hiyo ndugu yangu hapa ufanye chochote kingine, lakini kwa yule tayari kashakudhulumu mshikaji. Kwa hiyo mimi sasa kusema kweli nikabidi sasa nifanyeje, niweze kumganda jamaa, kutokana sikutaka nimuoneshe banka langu lingine ambayo nimelipigilia kwenye jazi langu na chobingo yangu ilobaki, yani sikutaka kumwambia kwa maana bwana, mimi hela nini, mimi tena hapa hela sina, ikabidi nimgande jamaa.
Mm. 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 Chobingo. Eh. Eh.
Kwa hiyo jamaa alipokuwa na mganda, kusema kweli yeye akawa sasa ndio mtu akufanyeje, kweli ananunulia chakula, jamaa akawa ananitonya, akaniambia bwana, unaona jamaa yako anavyofanya kwa maneno, umeamini kwamba nani si amwendi kazini, hela anapata wapi? Jamaa kweli tunakwenda tunakula chakula, jamaa ananunua pombe, analewa na jamaa. Wakati mwingine ikawa sasa kama ananifanyeje, ananitenga.
Mm. Nakuta simu.
Umeona bwana, jamaa dakika akanambia bwana, sawa bwana, hapa inabidi tufanye kazi ya nini, ya kwenda kubeba majongoo, kuchukua majongoo kule pwani, tuje hapa nani, tuje tuwauzie sokoni hapa.
Mm.
Nikamwambiaje bwana, basi kama inawezekana tuweze kufanya hizo biashara. Umeona bwana, kweli siku ya kwanza na hizo biashara kusema kweli wengi wanafanya, watu wanafanya biashara ya kunani yale manini haya majongoo, unani masinku yale, sinku sinku maeleni haya, mabangili madude madude kama haya, mapete haya kule dili ujue Mozambiki ujue.
Majongoo. Eh. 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 Eh.
Yaani ukiwa na dude kama hii haya sio mchezo haya ndugu yangu.
Eh.
Mozambiki ni dili, kuwa na hizi nini shanga, cheni shanga, yani kule na Mozambiki ni dili kubwa sana, ni kama kweli una nani kibangu bangu unajua nini.
Cheni, shanga. Mm.
Sasa kila nikifikiria ndo jamaa ananiambiaje bwana, unasikia bwana, ubaharia una mambo mengi. Unaona washikaji wananiambia, wewe ndugu yangu kweli umesafiri, ulienda South Africa na kweli, lakini unatakiwa nini, ujitahidi wewe uwe unazijua lugha. Ushanielewa? Ukizijua lugha kidogo, hata kwenye kusafiri zinakupa appetite ya kuelewa nini unachokifanya na mambo mengine utakuwa tayari wewe ushafanyeje, ushakijua na upati tabu njiani.
Utakijua. Mm.
Umeona bwana, na utaweza kudhulumiwa dhulumiwa. Na kweli nikifikiria naona mimi kweli lugha ndio inatakiwa. Kwa hiyo ananiambia bwana, sehemu kama hizi wewe unatakiwa ukae kidogo ujue lugha. Umeona safari ndio tuna nzuri, lakini biashara ya kibaharia kupita pita hizi, yani uwe moja kwa moja wewe unakwenda una uhakika kwamba unapokwenda sasa kule, ukifika kule unaenda kufanya mambo yako.
Mm.
Umeona bwana, toa gari bandika gari, toa gari bandika wewe, au wale wenzetu wanakwenda moja kwa moja na ndege, mtu ile kidogo inakuwa afadhali, lakini umu unatakiwa kidogo uelewe kidogo, unakuwa hata uweze kupata shida. Nikamwambia da, hiyo kweli, naam, yeah.
Na labda nikurudishe nyuma kidogo, zile pesa walizochukua askari ilikuwa ni mtaji wa shilingi ngapi yani?
Ya nani, yani naweza nikakwambia yani kwa mtaji mpaka biashara kufanya tulikuwa kama tuna 700,000.
700,000.
700,000 yani kibongobongo yani.
Na ambazo alizichukua zote jamaa.
Yani ndo waliochukua jamaa zote, kwa sababu mzigo wa mara kwanza ndo ulikuwa 500,000, na kweli tulifanya biashara ikapatikana kama 200,000 baada ya kula kula pale. Jamaa akaniambia bwana, hii hela tusifanyeje, tusiitumie sawa bwana yote, yani tumekula lakini tukachukua mzigo wote huu.
Mm.
Kwa hiyo yani pale ilikuwa kama 600,000 na zaidi tulichukua ule mzigo pamoja ile pesa. Mimi kidogo ndo kana ninavyokuambia ilikuwa inanibabaisha babaisha kidogo kutokana mitikashi.
Nilikuwa nakupiga chenga. Okay, sawa. Tuendelee sasa hapo mbele hapo.
Umeona bwana. Sasa basi kilichotokea kweli jamaa baada
Kwenye manini yale makonokono.
makonokono sasa ndo nakwenda hapo.
Mm.
Kweli tulipokwenda kule nani biji siku ya kwanza tuka kweli Tukabageni yale makonokono jamaa, au sio bwana? Kweli tukachukua kikapu kizima kile cha yale madude yale.
Mm. Mm.
Kweli baada ya kuyachukua tukarudi siku hiyo tukayanika yale mpaka uyakaushe yale.
Mm. Eh.
Umeona bwana? Kwa hiyo tulipokausha vizuri akakauka kipindi cha jua.
Mm.
Kuyakausha akaniambia sasa tunakwenda wapi? Tunakwenda sokoni.
Mm.
Umeona bwana, kweli tulipokwenda sokoni kupanga mafungu bwana. Nimeshangaa jamani, kuna watu jamani duniani.
Mm.
Jamani ndugu zangu, yani watu wanakula vitu ambavyo ndivyo sivyo.
Mm.
Yale majongoo unajua makonokono yale makubwa yale meusi yale.
Ya baharini yale.
Yale makonokono yale manani majongoo yale majongoo, yani yale majongoo na yale machavichavi yale machavichavi meusi yale.
Ya baharini au ya nini? Eh.
Unajua yale makubwa yale.
Chavichavi meusha yanakuwa kwenye mikorosho kwenye nini? Yale.
Kule Mozambiki hapo mengi sana yale madude.
Hata huku mbona watu wanakula yale.
Hata huko watu wanakula yale.
Yale chavichavi kubwa kubwa kama hivi minene minene.
Na
Wale unakaanga baba tamu kweli wale.
ya na yale nani niliyakuta yanauzwa tena wapi unajua?
Ai ai ai. Haya.
Ile one time niliyakuta nani Zimbabwe. Zimbabwe tena niliyakuta mara kwanza yale mpango mafungu vile vile.
Mm. Sasa yale majongoo yale na kuna yale ile midudu inakaa kwenye magogo yale kama minyoo fulani hivi, ile mikubwa mikubwa ile.
Yale minyoo fulani. Ndo yote tumeikuta, ndo jamaa yote.
Sasa na ile nayo mikubwa nayo naliwa ile mitamu sana ile.
Ya.
Mm.
Ndo jamaa sasa tukawa tunafanyeje? Ndo tukachukua kweli tukakausha mara ya kwanza kweli kwa nani akakauka. Baada ya kukauka tukapanga mafungu, basi wabangu bangu bwana. Wanakuja wananunua. Umeona bwana? Lakini sasa jamaa ndo tayari mimi nikawa kama mtu sasa wa kujibandia. Mimi ndo nilikuwa tajiri, sasa nikawa maskini.
Eh.
Jamaa si ndo alikuwa mimi mfanyakazi wangu, lakini sasa yeye ndo akawa tajiri, mimi maskini.
Ah.
Ndo nikaona kweli nimedhulumiwa ndugu yangu.
Ah.
Siwezi kufanya, nitafanya nini sasa? Na mimi mnyonge. Wababe tayari wako pale wanakaribia miaka 6. Mimi nitafanya nini ndugu yangu? Jamaa kweli anafanya nani? Hela anatia mfukoni, ananiambia wewe kama ndo shanta. Jamaa ananiambia yeye ulikuwa unataka hivyo ndugu yetu. Kweli mimi nikawa sasa ndo shanta. Umeona bwana?
Yaani umeshuka chini kabisa.
Sasa mimi nimeshuka chini. Sasa kadri tulivyokwenda ile tipu ya kwanza ya pili bwana, kusema kweli mimi nikawa sasa nafanyaje? Najaribu kujifanyaje? Kujichanganya ili nielewe pale kwenye kile kitongoji na mimi niweze kidogo kutanua kuonekana kwamba na mimi kama nipo. Kwa sababu huwezi kuwa mnyonge mnyonge ukishakuwa baharia.
Mm.
Na mimi ile ni two time sasa hivi siwezi kuwa mnyonge kweli.
Mm.
Nilivyo sasa kuona hivyo bwana, kusema kweli nikawa na jina nani kweli. Baada ya kujikuwa mwenyeji nikakutana tena na wazee wazee kidogo ambao wa pale Mozambiki wachache ambao wanakijua Kitanzania, walikuwa wanakuja sana huko Tanzania.
Mm.
Umeona bwana kwa sababu pale sio mbali na mpaka wa Tanzania, yani wanajua tu Kiswahili vizuri tu, tunaongea Kiswahili.
Mm. Mm.
Umeona bwana. Kwa hiyo kulikuwa na msikiti ambao haukuwa mbali na opposite ambayo sisi hapo katika hilo mapagara, katika hiyo bichi yetu mapagara yetu hapo kulikuwa kidogo hatua, lakini sio hatua sana.
Mm.
Umeona bwana, kulikuwa hata kama ukipigwa sana tukiwepo hapo tunasikia.
Mm.
Umeona bwana. Kwa hiyo na mimi nikaona inabidi nijisogeze na mimi niwe kama, kwa sababu mtoto wa Kiislamu nikiingia pale msikitini kidogo inaweza ikafanyeje, naweza nikapata hata msaada na nikazoeleka, labda hata matatizo madogo madogo
Ikaisha.
yakaisha na naweza nikasaidiwa kwa misaada yoyote. Umeona bwana, kwa sababu mambo ya misikitini kusema kweli huwa tunasaidiwa sana mtu ukiwa kidogo mtukufu.
Mm.
Umeona bwana, kweli nilipopata nani kukutana na wale jamaa, umeona bwana. Kwa hiyo yule jamaa wangu kusema kweli nikawa sasa katika ile biashara ya majongoo, siku moja ikabidi nimwambie bwana, mimi nataka niende kuonana na jamaa fulani niongee nao kutaka kujua kwamba mimi sawa bwana, nijaribu kuangalia kama kuna kazi yote waweze kunipa. Kana basi kama vipi wewe, acha mimi nielekee tena kule kwenye majongo. Kwa hiyo jamaa akaelekea kwenye majongo asubuhi, mimi ndo nikaenda ile sehemu ya kwenda sio msikitini, nikaenda sehemu msikiti kama pale hapa, jamaa sasa ndo wanacheza nini?
Msikitini. Mm.
Wanacheza yale mabao, bao hizi na nini hizi. Yaani pangana yani kama 10 hapa watu wana hizi zakete hizi hizi nani hizi nani hizi hizi za mawe za kuzunguka hizi
Bao zile za kete zile. Zile kijumba jumba. Eh, zamani nishazijua hizo.
zile. Kwa hiyo mimi nikakaa ndo nikakutana na wale jamaa zangu. Kusema kweli mimi ule mchezo na ufahamu fahamu kidogo, lakini sio sana. Umeona bwana. Kwa hiyo tulipocheza cheza, muda ulipofika mida ya saa 7 muda wa swala sasa mchana, jamaa zangu wale nilokuambia wale wazee wale kweli waliponyanyuka na mimi nikafanyaje, nikanyanyuka tukaelekea wote msikitini.
Haya. Msikitini.
Kweli mimi nikaenda msikitini kweli tukaswali vizuri na wale jamaa zangu. Tuliposwali Kweli nikatoka mida ile swala saa 7 ile, umeona bwana, katika kutoka kweli wale nani wakaondoka zao, nafikiri katika majumba yao. Umeona, mimi nikaa pale pale tena kwenye lile nani, lakini kipindi hicho kwa sababu nilikuwa na uhakika bado na dosho langu lipo chini, nimelificha, nikawa nadokoa kiaina na kwenda nachukua pau natafuna, nachukua maji na kunywa.
Chini umelificha
Unajua maisha ambayo sio ya kutaka sio ukae sehemu ule vizuri, hiyo kusema kweli ilikuwa haipo. Ilikuwa tunachukua mkate wa pau na kata na kunywa maji, mambo yanakwenda. Sasa basi kilichotokea pale, kumbe bwana, katika kile kitongoji, kutokana mimi ndio mgeni na wale ndio wenyeji wangu, lakini pale kumbe vijana wa pale katika ile bichi ile, umeona bwana, wengi wao pale maeneo yale hawatakiwi kwa sababu washafanya sana uhalifu, kwa sababu vijana wa Kitanzania ni wezi. Mpaka eneo lile la msikiti lote washafanyaje, washaibaiba sana.
Mashaiba.
Umeona bwana. Kwa hiyo vijana wengi pale kwanza hawatakiwi sana. Lakini pamoja na kujimimi nani kwangu pale, kuna baadhi ya watu walikopo wananitazama kwa jicho la usuda, wengi wao, wengine walikuwa wananitazama kwa jicho zuri, kutaka kama wale niliokuwa nao karibu, kama kutaka kunisaidia, lakini wengine walikuwa bado wananichukua akili kutokana wao si wanajua mimi nimetoka katika wale vijana wale wale watata pale wale wezi wezi wale wa Tanzania wanaishi pale.
Wa pale pale wa Tanzania.
Umeona bwana, kwa hiyo watu walikopo. Kwa hiyo kuja kwangu msikitini pale pamoja na swali, lakini ile swala langu ile ya kwanza kuswali siku ile ile tena wakaanza kunitazama kweli kweli, na swala ya saa ngapi? Saa 10. Sawa bwana, nikajumuika tena. Kujumuika tena ndo sasa tayari ikawa baadhi ya nani kama nilivyokuambia, wakawa bado wananifanyeje?
Wanakupima kwanza, wanakuwa
Wananipima kwamba huyu kijana amekuja hapa kwa nia mzuri au kwa nia mbaya.
au mbaya
Umeona bwana, kweli nikawa naongea. Kwa hiyo wale sijajua kwamba wakiulizwa na wenzao wanaongea nini, kutokana na mimi mwenyewe mgeni sina fikira kujua kwamba nini yao lugha yao kwanza.
lugha yao kwanza.
Kumbe tayari mimi nipo katika mitego ambayo ya kuchunguzwa vile vile. Umeona Kimozambiki. Basi kwa hiyo ilivyofika saa ngapi, mida ya kiza kiza sasa ndo kinaingia pale. Umeona bwana, kwa sababu muda tuseme wa saa 12 sasa swala ile ya saa 1 tuseme hiyo sasa. Umeona bwana, kweli ile swala bwana ilipofika muda ule, bwana, umeona bwana, mimi kweli nikaenda, umeona bwana, kuswali. Nilipokwenda kuswali na wale jamaa tukatoka. Sasa jamaa akaniambiaje, bwana wewe kwa nguo zako hizo mbona hazina nini, ngoja mimi nikakupe nani, nikakupe kanzu nyumbani kwangu. Jamaa walikuwa wawili na mimi watatu, wale jamaa. Umeona, lakini jamaa akaniambiaje, haina haja kuna nini, wewe tusubiri hapa tukafanyaje, sisi tutakuchukulia kanzu. Kumbe yule jamaa alichokifanya kwenda mbali huko nyuma ile ya msikiti kule, sijajua kama ndo kwake anapoishi au vipi, akachukua ile kanzu au sio bwana, akaja kanzu ilikuwa nyeupe. Umeona bwana, pamoja ilikuwa inanibana bana, lakini akaniambia bwana, utakuwa unafanyaje wewe ikiwa kama Waislamu zangu, Waislamu zetu, utakuwa unafanyaje, unaivaa hii.
Unavaa
Nikamwambia jamani, inshallah nashukuru sana Waislamu wenzangu, tuko pamoja. Umeona bwana, ila ndio jamaa akanielekeza akaniambia, kule unapokaa na wale jamaa bwana nao sio watu wazuri, inabidi ufanye mpango wafanyeje kule, uwe utoke kule, sio sehemu ya kufanyeje kuishi. Nikamwambia basi inshallah haina shida, mimi kule nitafanyeje, nitafanyaje, nitahama kweli.
tahama
Sasa mimi sasa nikawa nipo pale pale katika lile eneo. Umeona sasa, katika lile eneo la bao bao pale pale, si bado kuna changanyikeni, kuna watu wanafanya biashara zao magenge magenge pale bwana, uso bwana. Nikawa ni sasa nimfanyeje, nimekaa pale na angalia angalia, ila muda wa kule, kwa sababu unajua kule si kuna watu washenzi washenzi, kurudi kule mapema, wakati kule watu wanavuta nani mabange bange, maunga, mapombe, kwa hiyo bado watu kule hawalali kwanza.
bangi unga nini.
Kwa muda ule nilokaa pale nikaona tu acha tu mimi nifanyeje, nipoteze tu muda.
Nipotezea hapa muda.
Umeona bwana, kweli sasa katika kuna ni kwangu ikabidi sasa ngoja mimi nifanyeje, nikaachana na wale jamaa zangu, ngoja nifanyeje mimi nizunguke. Umeona bwana, kwa kujua umji ukoje kwa taratibu, afu nirudi kule. Kweli nikawa nazunguka zunguka katika lada zangu chacha na pita pita mtaani, kufika sehemu moja ndio sasa nikakutana na jamaa wako watatu. Wale jamaa kama ni kama ndo hao maustazi fulani ambao, ila kwa kule msikitini sikuwahi kuwaona kusema kweli. Umeona bwana, wale jamaa wakaniambia, "Hey, wewe bwana wewe vipi?" Na bwana mimi safi.
Umeona bwana, wewe unatokea wapi? Nikamwambia bwana, mimi natokea kuna sehemu moja nimefika bichi kule, kuna jamaa wanapokaa, ila mimi nilikutana na maustazi fulani na swali pale msikitini. Jamaa mmoja waka kama wamenani vile kama wamegeana sigino, wakatoa ishara fulani, akasema hawa ndo watakuwa wale nani wale wezi wale ambao ndo watufanya nini.
Kana ishara yani.
Kwa hiyo sijajua kama ule mpango ulifanyika kutokea msikitini au vipi. Kwa hiyo jamaa wakaniambia, bwana wewe mpaka sasa hivi hatuna imani na wewe, twende. Umeona bwana, twende tuelekee huko, hawa ndo watu wetu na nini. Nikamwambia sasa mablaza mnanipeleka wapi? Akaniambia wewe twende. Umeona bwana, kawa sasa natoka kwa sababu nilikuwa nishatoka ile nje ya mji, nje ya ule msikiti katika zile tripu zangu. Umeona bwana, nilikuwa nimetoka nje kidogo ya kama mji. Jamaa ndo akaniambia sasa tuelekee nani, tuelekee hivi twende. Umeona bwana, hawa bwana ndo wale watu ambao sisi hawa ndo tunatafuta wale vijana pale, hawa ndo hawa hawa. Umeona bwana, hapo wanajifanya kama wamevaa kanzu, wanakuja msikitini, wanakuja wanaiba vitu. Umeona bwana, kama mimi jamani sio mwizi. Jamaa kufika mbele jamaa akachukua gongo rafiki yangu. Jamaa akaanza kunipiga nayo la mgongoni.
Mgongo.
Nikaanza kupiga kelele, jamani mbona kama mnaniua? Jamani, jamaa piga lingine. Umeona bwana, jamani mimi mbona sijawahi kuiba? Nimeiba wapi? Umeona jamaa piga tena gongo la tatu. Umeona jamani mbona nifanya hivi kukaa chini? Akaniambia nyanyuka. Umeona bwana, jamaa akabidi au sio bwana waninyanyue kwa nguvu kwa sababu jamaa walikuwa wameshiba.
Piga Tanganyika jeki.
Waninyanyua juu kwa juu, wakanishika hivyo, wakaninyanyua, utakwenda tu wewe unapotaka sisi. Wao wanatubishia sisi. Yaani wewe ndio utakuwa kwanza, afu ndio utaenda kuambia wenzako wale kule wale. Umeona bwana, wewe ndio utaenda kuambia wale wenzako, sisi ndio tunafanya partition hiyo. Ukisikia sisi ndio nani, ndio sisi hapa. Sisi ndio masungusungu hapa nani, tunakamata vijana wote, tunataka tuangamize wote vijana wezi. Wa Tanzania nyinyi wezi sana, mnatoka zenu nani Tanzania, mnakuja hapa kutufanyia vitu ambavyo sivyo hapa nani kwenye nchi yetu, na mnakuja msikitini mnatuibia, mshatubia sana sisi hapa, hakuna hichi Kiswahili.
Sivyo.
Basi jamaa Tanganyika jeki tunakwenda. Twende sasa, ikabidi kwa sababu walivyonipiga wale marungu matatu tena wakanipiga tena kama tena manne. Kwa hiyo kusema kweli niko nao atakuja nini? Wataniua, kwa sababu tayari nilikuwa nishalulumuka humu mikononi. Umeona bwana? Basi mimi ndugu yangu kweli nikakubali, tukawa sasa tunakwenda. Tumekwenda mpaka sehemu moja sasa, kuna sehemu kama kuna mti hivi mkubwa. Umeona bwana? Jamaa akasema bwana, hapa msingi tuchukue huu tumfunge kamba hapa hapa kwanza. Umeona jamaa anamwambia mwenzetu wanifunge kamba miguu na mikono, yani wanaweke pale kama Yesu. Mwangamba jamaa, mbona mnanionea jamani? Alafu kipindi hicho tayari tumepishana na watu kama watano hivi, walikuwa wanatoka hivi wanakuja hivi. Umeona bwana, na nikajitahidi kuwaomba mpaka wale jamaa, kale jamani, mbona wananiona nje tu salimia wale jamaa mwanangu wa South Africa, wale wa Mozambiki waliokuwa na roho mbaya nani, hawakutaka hata kusimama. Walikuwa wanawake wawili, wanaume watatu. Hawakutaka hata kusimama kutaka kujua nini. Sio kama Tanzania vitu kama hivyo. Tanzania ninavyojua mimi tulivyokuwa na umoja, tu wangesimama tu, watakuja kwa nini huyu mbona mnamkunja hivi? Kwa nini inakuaje? Lazima Watanzania tulivyokuwa sisi tuna ule nani roho zetu wangefanya hivyo, lakini wale wakashinda kunisaidia.
Na roho zetu yani.
Sasa tulivyokwenda tumeiacha barabara jamaa, ndo tukapita kama kinjia fulani kichochoro, tunaelekea kama porini fulani, umeona bwana.
Porini.
Nikasema jamaa leo, nikajua mimi wallahi naenda kuuliwa. Haki ya Mungu na mtume. Nikajua jamaa leo wanaenda kuniua au wanaenda kunipiga vibaya sana, labda lolote, nafikiri ndio hivyo yani.
Na likatokea.
Umeona bwana, lolote yani. Lakini tayari akili ilikuwa tayari nishachanganyikiwa. Nikasema haya mambo gani yananikuta mimi maskini ya Mungu. Kweli muda huo jamaa baada ya kutoka pale, mimi na jamaa zangu wale hao jamaa kunipiga msobe msobe, ndio tukaenda sasa tukakuta nini? Kuna mti, yani hapa kama kuna miti mitatu imekaa hivi pembeni, alafu kuna shimo. Lile shimo sio kubwa, alafu ndo kuna kinjia. Yani kuna miti imekaa hivi mikubwa, sio mikubwa sana lakini mitatu. Hapa katikati ndo shimo, alafu kuna njia ya kupita yani.
Ya kupita.
Lakini ile njia haijasogea sana kama unavyoona we umto, yani umto pamoja na hivi.
Hapa na kwenye simu. Ah.
Yani opposite kama hatua tatu.
Ah.
Unaweza kupiga hatua tatu alafu ndo njia.
Ah.
Umeona na lile shimo jinsi lilivyo. Sasa wale kumbe lile shimo wanalijua mule ndani, bahati mbaya ni nyoka ndio hakuna kuna lile shimo. Na lile shimo refu lina futi 12 ndo, kwa sababu 12 nalijua. Lina futi 13 au 14 lile shimo urefu wake. 13 au 14.
Au 14. Aha.
Umeona bwana, kwa usiku ule, kwa sababu sasa ulikuwa ni usiku.
Baada ya kutoka pale kwenye swala, nafikiri umenielewa vizuri, usiku huo sasa.
Mm. Mm. Mm.
Tulipokwenda jamaa kufika pale akaniambia huyu sasa natakiwa uingie, uingizwe huko.
Aingize
Wewe ingia, jamaa ananiambia. Nikamwambia jamani mtaniingizaje sasa, nalia napiga kelele. We jamaa akani. Nageuka huko nikapigwa tena la tatu. Nageuka huko tena nikapigwa la nne.
gongo au bao?
Gongo nani gongo fimbo imepigwa imekatwa fimbo kama mkono unavyoona.
Ah.
Pigwa fimbo kweli kama tano hivi za haraka haraka pale. Jamaa akaniambia bwana wewe utaingia kwenye ile shimo mwenyewe. Ingia. Jamani, kaita ubishi sasa nilipoleta ubishi yule jamaa mwenye nani pulling kama bouncer yule mwenye mbavu, na mimi sasa kwa sababu nimevaa kanzu ile balance ya miguu humu ikawa kama nimeshindwa, ile kanzu yenyewe na bana ile ilinibana.
Mbavu eh. Ah. Ukawa huna kanzu yenyewe inabana.
Umeona jamaa alichokifanya akanipushi kweli, aliponipushi bahati nzuri kule chini kulikuwa na nani, kulikuwa na mawe madogo madogo.
Mm. Mm.
Umeona bwana, mawe kidogo sio makubwa. Ingekuwa makubwa kweli yangenichana sana na ningeumia vibaya sana, lakini yale mawe madogo madogo yani nilikwenda nayo mpaka chini kweli, kuna vitu vilinichoma mpaka unaona mkono jinsi ulivyo.
Mm.
Umeona hizi?
Eh, sehemu yako eh.
Umeona hizi niliumia hapo. Umeona mkono wangu jinsi ulivyo hapo?
Ulifikia hiyo.
Si unaona?
Eh, hapa pana kama bonde alafu pamevimba.
Mnaona huu mkono, si mnaona huu?
Mm.
Umeona uvimbe? Huu mkono ndo nilifikia, nilipiga sehemu chini pale.
Aha.
Kwa hiyo nikawa tayari mkono umefanyeje?
Tenguka ni.
Umetenguka.
Ah.
Umeona bwana, nilikuwa nimepasuka, damu zinanitoka miguuni humu chini, umeona bwana.
Eh.
Na mule ndani sasa nilipofika katika lile shimo na kile kiza na ule ukungu wa mule ndani, kwa sababu walikuwa wametupatupa manguo nguo sio.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa nini? Ikawa sasa mapanya yalikuwa mule ndani, mijusi usiku ule, mapanya majusi ndio yalikuwa mule. Nikasema mama yangu leo nakufa. Umeona bwana, wale jamaa sasa kule juu, umeona, kwa sababu kule usiku kusema kweli nilimuona ule jamaa mmoja tu, kwa sababu ule jamaa mmoja ndo alivaa nini? Alivaa msuli mweupe. Ndo nilimuona peke yake mmoja, lakini wale wengine kusema kweli sikuweza kuwaona.
Ukuwaona.
Umeona, niko chini sasa napiga kelele, umeona bwana, kwa kelele kubwa, umeona bwana. Lakini jamaa na jamani, nisaidie, mbona mnaniua ambapo mnanifanyia kitu kama hichi? Mimi nimefanya nini? Nimefanya nini? Kusema kweli nilipiga kelele mpaka sasa sauti ikafanyaje?
Kakauka.
Imekauka. Na muda ule ulikuwa tayari ishafika kama saa 5, wale jamaa tayari washafanyaje?
Watatembea.
Washatembea, wameniacha pale.
Mm.
Sasa basi midudu sasa, unaona midudu inataka kupanda juu inashuka. Mijusi, mapanya, kila nani. Sasa nachukua nani? Kusema kweli niliua panya kama 7. Dini yangu ya Kiislamu niliua panya 7.
Bonga mipanya.
Bonge ya panya ambayo ya panya buku, sio panya hawa panya wa kawaida, panya buku.
Eh.
Yaani wanakuja hivi wananigonga, yani kama ulishawahi kuona picha ya nani, huyu nani Lambo.
Ah.
Picha ya Lambo yaloingia kwenye shimo, kwenye ule nani ule lile tobwe lile.
Mfereji. Ah.
Akakutana na mapanya wengi sana, akamzuru mpaka mapanya nani, mpaka majoka ndo. Kama picha hiyo ya nani yangu mimi ilionitokea.
Ah.
Nikasema mimi hawa jamaa washane, kwa hiyo mimi ndo kifo changu hichi. Umeona bwana, kusema kweli nilipiga kelele mpaka sauti ilivyo nani. Kwa hiyo nilikaa mule nikajikunja kama hivi sasa, ndo nikawa naomba dua. Naomba da, Mwenyezi Mungu wewe. Nimerudia nini mimi tena South Africa wakati nilikwenda na nikarudi vizuri nyumbani na nani
South Africa, Mozambique. South Africa, Mozambique.
yani kurudi tena Tanzania, yani kurudi tena nani kwenda tena kwenda South, kurudia tena niko sijafika, niko Mozambique, nimerudia nini?
Kwenda South Africa. Eh. Lakini ndio hujafika South. Eh.
Kwa hiyo nikawa naomba kwa nini nisingebaki kule kule nyumbani?
Eh.
Na baada ya kufanya biashara yangu nilipata hela mzuri, bora tu ningefanya biashara yangu pale pale nyumbani, ningekuwa saizi niko mbali, au sio bwana? Hii one time ndo nani two time ndo nani inanibadilisha hivi na nakuta matatizo kama haya kweli.
Na nini?
Hii ni shida gani?
Mm.
Nipo sasa naomba dua kwa kumwomba Mwenyezi Mungu ili nijue kwamba itakuwaje kweli.
Mm.
Kwa usiku ule kucha kweli ulikwenda mpaka nani muadhana kwa mbali, naanza kusikia Allah akbar, Allah akbar, Allah akbar kwa ule la, kwa sababu muadhana unatembea sana kwa usiku, na ile pasi kuna shimo, kwa maana hiyo ile hewa inakuja kwa mbali, umeona bwana.
Alfajiri. Mm.
Sasa basi nikakaa kweli, kulikucha kwa siku ya pili. Kulipokucha asubuhi sasa napiga kelele, jamani, njeni nisaidie jamani, nakufa.
Napiga jamani, nakufa, nisaidieni jamani, nakufa. Yaani hizo ndo kelele ambazo nilikuwa napiga mimi. Nakufa, njooni munisaidie. Jamani, nakufa, njooni munisaidie. Yaani ndo kelele ambazo nilikuwa napiga mule kwenye shimo. Kwa hiyo kulipokucha asubuhi kweli, baada ya ile mipanya niloiuaua ile, nikaichukua nikaisogeza kwa pembeni. Kwa hiyo vikawa tu vidude vidogo vidogo, nikasema hivi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitakuwa napambana navyo tu vidogo vidogo. Umeona bwana, lakini ni shimo kubwa ambalo kuna kipindi niliamua kufanyaje? Kujilaza kabisa, ni kwa kujua kwamba sasa lolote litalokula, kama wale jamaa watarudi labda wameamua kuja kunifukia, basi waje wanifukie, labda ndo wameniingiza kwenye kaburi ili waje kunifukia mzima mzima. Na mimi ndo nikawa tayari moyoni mwangu nikawa najua ndo hivyo itakuja, itafanyaje, itakuwa hivyo.
Itakuwa
Ushaona bwana?
kwa hiyo kanyoka kabisa mithili ya kama kuzikwa.
Nikanyoka, nikanyonyoka, nikawa nasubiri kama nije nizikwe tu. Kweli kweli kwa siku ile ya nani kulivyokucha siku ya kwanza, umeona bwana, kweli nikakupiga kelele, kweli napiga kelele na nani na nyamaza, lakini sauti sasa ikawa ni ndogo kwa sababu ishakauka, nishapiga sana kelele, sauti imeshafanyaje, imekauka. Kwa hiyo hata ile sauti nikipiga kwa ile njia iliyokuwa kule ile, mtu akipita kule anisikii. Umeona eh? Labda mpaka watu wasogee karibu, mtu aje tuangalie, jamani, ngoja nichukue niangalie kuna lile shimo pale kuna kitu gani, kwa sababu sauti tayari ilikuwa ishafanyaje, imeshakauka.
Shakata
Kwa hiyo pale pale nikapata akili, nikaona sasa inabidi nitafute nini, sauti. Umeona bwana, nina kiu cha maji, ushanifahamu? Nina kiu cha maji. Maji sasa, au sio bwana? Maji kiu na meza nini?
mata
Na meza mate. Na lile sinki lilivyokuwa kule chini limefanyaje? Yaani yale yalikuwa suma sinki ya nini? Afadhali ingekuwa chini namna gani maji, lakini lile unajua lile shimo limepalaziwa, yani yale mashimo ya yani kama unavyoona hii nani? Hii nini?
swimming.
Hii swimming pool hii. Jinsi ilivyo nani? Kama ingekuwa nani ingekuwa imejaa maji, au kama ingekuja hapo kwa Mwenyezi Mungu angeshusha mvua. Maji angekuja mvua ningekunywa. Lakini na meza mate siku ya pili, sawa bwana. Njaa sasa inafanyaje? Kusema kweli njaa inaniuma.
Kwa siku ya pili bado uko ndani ya shimo.
Siku ya pili niko ndani ya shimo. Kiu changu maji na meza mate. Ushanifahamu? Na nikawa tayari, kuna kipindi nilikaukiwa mpaka nikaona, kwa sababu lile jua linavyowaka, jua kali la Mozambiki, mpaka nikawa naona sasa hii sasa jahanamu inafanyaje? Inaniita. Ushanifahamu? Lakini nikawa bado najitahidi, nafanyaje? Napiga kelele. Oh, lakini sauti ndio haitoki kwa mbali. Umeona bwana?
Tuishie hapa kwa leo, sauti haitoki, inshallah nadhani nalia.
Ya, nipo kwenye shimo.
Tunaishia hapa kwa leo, yuko ndani ya shimo siku ya tatu ambapo ni siku ulikaa ndani ya siku ngapi shimo?
Njoo.
Ndani ya siku 4.
Shimo nilikaa siku 4.
Alikaa ndani ya siku 4 shimo bila kupata chakula, tutajua mbele ilikuwaje.
Njoo. Ilikuwaje?
Kwa hiyo kwa leo tuishie hapa Alapsi.
Ya.
Msisahau pia kusubscribe pia channel yetu ya YouTube channel na pia TikTok channel pia.
Ya.
Tuko pamoja na Mr.
Kwe. Ya.
Kingo.
Ya, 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 ya.
Tuko na mwanawe hapa leo.
Ya, lipo tupo na mwanangu hapa. Umeona bwana, na kweli nilijaribu kuvumilia kwenye shimo ndani ya siku 4, na kama tunavyosema uendelezo utakuwepo wa stori yetu, mtaisikiliza tena jinsi ilivyokuwa mbele. Nafikiri tunawashukuru sana watazamaji wetu, naomba mtufuatilie sana.
Insha Allah.
Umeona bwana, na huyu mtoto ndio yule yule ambaye mwanangu, yeye ni mwana Yanga, mimi baba yake mwana Simba, ila ndugu yangu hapa Sefu yeye ni mwana Yanga vile vile. Kwa hiyo hapa nimekaa na wapinzani wangu hawa.
Na jana tumepiga supu jana.
Ah, jamani.